Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: msiba mzito wa kumba taifa la Tanzania, maombolezo ya siku 14 yatangazwa. Hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania Balozi Profesa Kenneth Gastorn atoa neno. Na katika mashinani, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya afunguka mazito. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya Machi 18 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Tanzania iko katika maombolezo ya siku 14 ya kitaifa kufuatia kifo cha rais wa taifa hilo John Pombe Magufuli kilichotokea jana kutokana na maradhi ya moyo kwenye hospitali ya Mzena jijini DaresSalaam nchini humo. Taarifa zilizotolewa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kutoka jijini Tanga alikokuwa ziarani.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini DaresSalaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Kufuatia taarifa hizo, tumezungumza na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Profesa Kenneth Gastorn.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa Umoja wa Mataifa na mataifa mengine duniani kwa kweli wanamlilia sana. Niseme tu kwamba nimeshapokea salamu za rambirambi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa pamoja na Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, wote wakitoa salamu za pole, na pia nimepokea salamu nyingi kutoka kwa mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Umoja wa Mataifa, na wote kwa ujumla wanamlilia hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uthubutu wake, maono yake mapana na uongozi wake imara kabisa. Kumbukeni hapa Umoja wa Mataifa, nchi ya Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi za mfano kabisa, hasa katika utekelezaji wa malengo 17 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mwaka 2030. Ameweza kutimiza mengi ambayo kwa kweli wengi wanaamini yalikuwa ni maajabu ya kimaendeleo. Katika eneo la malengo 17 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, ameweza kuivusha nchi ya Tanzania kutoka nchi ya kipato cha chini kwenda nchi ya kipato cha kati katika muda mfupi. Ameweza kuweka mifumo mikubwa sana ya elimu, mifumo ya afya, mifumo ya haki za binadamu hasa upande wa jinsia, kutekeleza mifumo ya usawa wa kijinsia na haki za wanawake, utunzaji wa mazingira na kupambana na mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo nchi nyingi zilikuwa zikiangalia Tanzania kama nchi ya mfano kwa uthubutu wake na uwezo wake wa kuweza kutimiza hayo malengo kwa muda mfupi kabisa ukilinganisha na nchi zingine. Nakumbuka Rais wa Baraza Kuu aliponipigia simu alinifahamisha kwamba mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati mwingine yanaweza kupatikana katika kipindi cha miaka 20 katika takwimu ambazo zipo katika Umoja wa Mataifa wakiangalia nchi zingine. Lakini licha hivyo, wakati wa uongozi wake nchi ya Tanzania imeendelea kuchangia ulinzi wa amani duniani ambao ni msingi mkubwa sana wa kazi za Umoja wa Mataifa. Kumbukeni vikosi vya Tanzania viko katika misheni za ulinzi wa amani sehemu nyingi, sehemu mbalimbali hapa duniani. Tanzania imeshiriki kikamilifu wakati wa uongozi wake katika kamisheni ya kuleta amani hasa katika eneo la Maziwa Makuu.
Tayari hapa Umoja wa Mataifa kwa msukumo wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli tulikuwa tumeshaomba siku maalum ya Kiswahili na mchakato unaendelea. Tayari rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ameniomba niweze kumfahamisha siku maalum ambapo bendera ya Umoja wa Mataifa itashushwa na kupepea nusu mlingoti kwa siku nzima kwa ajili ya kumkumbu na kumwenzi Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tayari tunasubiri maelekezo kutoka nyumbani juu ya hiyo siku maalum ambapo bendera ya Umoja wa Mataifa itarushwa, itapepea nusu mlingoti kwa heshima yake. Tuseme tu kwamba tunazidi kusubiri maelekezo mengine kutoka nyumbani, lakini hapa Umoja wa Mataifa tunamlilia sana marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na tunaungana na Watanzania wote kutoa pole zetu kwa familia yake, kwa Mheshimiwa Makamu Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote pamoja pia na wananchi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Tukiendelea na taarifa za kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kimegusa viongozi mbalimbali ukiwemo Umoja wa Mataifa, mashirika yake na maraisi na hata viongozi wastaafu, kama anavyosimulia Flora Nducha katika taarifa hii baada ya kurambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Salamu za hivi karibuni zaidi za rambirambi zinatoka Umoja wa Mataifa ambako Tanzania ni mmoja wa wanachama. Katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres kupitia taarifa iliyotolewa leo jijini New York, Marekani, ameelezea kushtushwa na taarifa za kifo cha Rais John Magufuli na ametuma salamu za rambirambi kwa familia yake, serikali na wananchi wa Tanzania. Kupitia mtandao wa Twitter, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema salamu zangu za dhati za rambirambi kwa wananchi na serikali ya Tanzania kufuatia kifo cha Rais John Magufuli. Fikra zangu ziko na familia na taifa wakati huu wa kipindi kigumu. Kutoka Somalia, akiandika kwa lugha ya Kiswahili, Rais Mohamed Farmajo amesema kwa niaba yake na niaba ya serikali na taifa la Somalia, ningependa kuwasilisha rambirambi zetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza kiongozi Rais John Magufuli. Tunalitakia taifa zima na serikali subra na utulivu katika kipindi hiki cha maombi na maombolezo. Nchini Kenya, Rais mstaafu Mwai Kibaki kupitia ujumbe wake amesema ni kwa machungu makubwa nimepokea taarifa za kifo cha Rais wa Tanzania John Magufuli. Natuma salamu za rambirambi kwa familia, marafiki, Tanzania na Afrika Mashariki nzima. Naomba Mungu awapatie faraja katika kipindi hiki. Tukisalia Kenya, waziri mkuu mstaafu wa nchi hiyo Raila Odinga, ambaye alikuwa swaiba na mwenda zake Magufuli, ameelezea kupokea taarifa za kifo kwa huzuni kubwa. Raila amesema Rais Magufuli na familia yake wamekuwa marafiki wetu wa karibu kwa muda mrefu. Makiwa kwa familia ya hayati na watu wa Tanzania. Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema. Na kutoka Uganda, Rais Yoweri Museveni ametuma salamu za rambirambi na kusema alikuwa kiongozi wa vitendo aliyeamini na kutekeleza uwezeshaji wa kiuchumi kwa nchi za Afrika Mashariki. Tunaungana na Watanzania katika kuomboleza kifo cha mwana huyu wa Afrika aliyetukuka.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye na pia rais wa Rwanda Paul Kagame nao wametuma salamu za awali kwa njia ya Twitter. Na tunaendelea na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Wananchi wa Tanzania nao wametoa maoni yao kufuatia kifo cha rais wao John Magufuli.
Naitwa Aurelian Mdulingwa au maarufu kwa Kamwene. Kamwene. Kwa kweli kwa msiba huu nimeupokea kwa majonzi makubwa sana, na hasa nikifikiria jinsi rais wetu alivyokuwa mwokozi wa wanyonge. Ameweza kuwasaidia watu waliokuwa wamedhulumiwa, na kuna mambo mengi sana kayafanya, na kwa nategemea hii miaka mitano mingine inayokuja atafanya makubwa zaidi. Kwa kweli, kwa ujumla mimi naona imekuwa pigo sana kubwa kwangu, ni pigo kubwa hasa kwa Watanzania wote.
Kwa jina naitwa Lilian Valerian Temba, kwa maeneo ya Afrika sana. Kwa kweli nimesikitika sana kifo cha rais. Ni mtu ambaye nilimkubali, nilimpenda na tulimwamini kwa kila kazi ambayo aliyofanya. Kwa kweli hajafanya mabaya, kafanya mazuri sana. Yaani naona kama taifa limeporomoka kwa upande wangu mimi. Ni alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wanyonge. Ni rais wa wanyonge. Sasa leo hii tupo naye tena, kwa kweli nahuzunika sana. Kweli mwenyewe kibinafsi kwa kweli hata sijalala leo usiku, ni kulia tu kwa kweli.
Naitwa Daniel Ayo, ni mfanyabiashara nafaka katika soko la Sinza Afrika sana. Kiukweli bwana, kuzingatia katika swala la msiba wa Mheshimiwa Rais Magufuli ni jambo linalosikitisha sana kiujumla, kwa jamii nzima, kwa wale wafanyabiashara kama sisi, hatujajua tutapata kiongozi gani mwingine kama yeye.
Kwa majina naitwa Joshua Mgona, ni mfanyabiashara ndogo ndogo kama vile mjasiriamali kuuza nguo sokoni. Yaani nimeupokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu ni kiongozi wetu, kama hivyo ndio kiongozi wa nchi na ndio rais wetu na ndio tunamtegemea kama alivyosema mwenyewe, rais wa wanyonge. Na kweli kabisa katika utendaji wake wa kazi kama alivyosema rais wa wanyonge, na kweli tuliona mafanikio ya kusema kweli huyu rais wa wanyonge, na tuliona kabisa sisi wanyonge na sisi tumepata nafasi kubwa na mafanikio katika uongozi wake. Yaani mpaka sasa hivi wakati napokea taarifa za msiba nilipokea usiku saa 5, nilikuwa nyumbani. Nimekaa naangalia taarifa ya habari TBC, ndo nikaona taarifa, nilipata mshtuko na sikuamini kama ni kweli. Lakini kwa vile niona katangaza makamu wa rais Mama Samia Suluhu, ndipo nilikuwa naamini kwamba hizi taarifa zitakuwa ni za kweli, sio za uzushi tena.
Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, rais akifariki dunia, makamu wa rais ndiye anayeshika hatamu kuiongoza nchi kwa kipindi kilichosalia cha muhula wa uongozi. Kwa mantiki hiyo, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa rais kwa miaka 4 ijayo. Hii itamfanya kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kushika wadhifa huo wa urais kamili. Na sasa katika mashinani tuungane na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye katika ujumbe wake wa salamu za rambirambi ametoa simulizi ya wakati mwenda zake Rais John Magufuli alimwalika Chato nchini Tanzania baada ya kuwa amemtembelea mama yake Rais Kenyatta nchini Kenya.
Pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania.
Shukrani sana Rais Uhuru Kenyatta kwa ujumbe huo mahususi. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.